Naikumbuka ilikuwa ni 2:11. Yeah, of course 2:11. 2:14 bana. Tuna 2:13 tunaipata hiyo hapo. Then tunaenda nayo. Inaitwa Number 1 kutoka kwa Diamond Platnumz na remix ikafanywa na Davido Obio. Ni kweli Ommy Dimpoz ndo alikuwa mtu wa kwanza kumcheki Mendes kwamba bana anaomba kolabo, lakini akapeleka dau dogo dola 3,000. So akaona kabisa hii ni noma, hii ni mbaya. Na kwa mujibu wa Mendes anasema kwamba aliona tu jinsi mwendo ambao alikuwa anaenda nao Ommy Dimpoz, kwa sababu tayari alikuwa ashapewa kolabo ya kwanza na J Martins kwenye Tupogo. So akaona isiwe tabu. Diamond Platnumz akapandia hapo hapo akaweka dau la dola 5,000, ikawa ni vyepesi kwa yeye kupata kolabo. Lakini sio kwamba kolabo ama pesa alizolipa Diamond Platnumz zilienda kwa Davido, ila Diamond Platnumz alilipia connection ya kukutanishwa na Davido kwa sababu Davido hakutaka pesa yoyote. Na baada ya hapo sasa Diamond Platnumz alikuwa yuko ready kulipa mkwanja mwingine kwa ajili ya kufanikisha kolabo yake yeye pamoja na Iyanya. Lakini Mendes akamwambia Diamond kwamba wewe ni mkubwa kuliko hata huyo Iyanya mwenyewe. Umeona? Safari ya kwenda kushoot video ya My Number One Remix ndio safari ambayo ilianzisha chemistry nyingine kati ya Don Mendes pamoja na Diamond Platnumz. Big shout kwa DS na B12 by the way kwa kutusogezea kipande noma. Tumsikilize Mendes hapa anaelezea jinsi gani ambavyo ilikuwa mpaka kufikia hatua ya yeye kuwa miongoni mwa timu ambayo anafanya amini inayofanya kazi na Diamond Platnumz kwa ukaribu. What's up Mendes?
Tulipokuja kuongea akaniambia bwana, nataka tufanye kazi pamoja, twende Nigeria.
Mm, mm,
Lakini napotaka twende Nigeria, inabidi twende mimi, Tale, Mose Iyobo na Diamond yao. Lakini technically nilikuwa nishajua kuna vitu ambavyo haviko sawa, kwa sababu Tale alikuwa hanipendi, Diamond hanipendi.
mm.
Kwa hiyo najua kabisa wanafanya kazi kimaslahi.
Yeah.
Umeona hapa huyu tupate kitu kwake na yeye. Kwa hiyo nikawa najua na mimi nikajua hatukusaini document yote, tulikubaliana tu kwa kauli tu bwana, percent hizi ndo kazi za management sawa sawa. Kwa hiyo tulipofika pale Nigeria kulikuwa na harusi tena ya P Square.
Mm.
Wakati tunaenda kushoot video sasa. Sasa pale ni kwa soko lote la Nigeria lilikuwa liko pale kwenye harusi. Kwa Jematiz hapo niuliza bwana, mwaliko mnataka watu wangapi? Sasa mimi nikachungulia hivi nikasema nikimpeleka Babu Tale pale atachukua connection na yeye na yeye tukawa tunagombania connection zote, alafu baadaye tukirudi Dar es Salaam sina maana yote.
Yeah. Yeah, yeah.
Kwa mimi nikatengeneza tuko wawili tu. Kwa hiyo nikawatema Tale na Mose Iyobo.
Yeah. Na mzee hiyo. Yeah.
Kwa hivyo fika pale wakachukua kadi zile tukaenda pale tukaenda mimi na Diamond tu.
Mm.
Kwa mimi mpiga picha, mimi ndo kila kitu. Kuna vitu ambavyo tulikuwa tunapiga picha pale na Diamond na nini na nini, tunatengeneza mazingira kama tunapiga story na msanii mwenzetu, kumbe hiyo picha hata hatupigi story wala nini. Hiyo at the end of the day, ndio maana tunasema sometimes fake it till you make it in a good way, not in a bad way.
Yeah, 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 yeah. Yes.
So I think that is how it started.
Mm.
Tulivyorudi huku, ikawa kuna wakati sasa Tale bado hataki mimi niwe kwenye timu, anaona kama vile naingia kwenye mpunga wao.
Mm.
Kwa hiyo kuna wakati Diamond akanipigia simu akaniambia bwana, hela yako umepata? Nikamwambia hela yangu kutoka kwa nani?
Mm.
Anasema wa Tale. Mimi sikupata hiyo hela. Akasema subiri basi. Baadaye nikamwambia bwana kifupi basi bora hela nichukulie kutoka kwako kuliko kupitia kwa Tale.
Yeah.
Kama hela ikija nipe hela yangu mimi nijue kabisa sio biashara tena nipitie kwa Tale afu tuanze kusumbuana.
Mm. Mm.
Basi ndo at the end of the day ndo ilikuwa iko hivyo. Ilobakia na historia. Kwa hiyo nadhani ile safari ya Nigeria ndio ilionyesha kwa bwana huyu jamaa anahitajika kuja kwenye timu ili tuweze kufanya naye kazi.
Mm. Yeah.
Lakini kiufupi ilianzia kupitia ile collab ya Davido.
Yeah.
Oh yeah. Kolabo moja ikasababisha tukapata vitu vingine. Big shout kwa Mendes, tunamtaja kama miongoni mwa managers na wafanyabiashara wa muziki ambao wamethibitisha kwamba muziki unawezekana ikawa ni biashara. So kwenye mafanikio ambayo yuko nayo Diamond Platnumz, inabidi tumpongeze pia kwa kuchagua watu sahihi na ambao wameclick kwenye mfumo na kuondoka naye.